Sana mtazamaji kwenye kipengele hiki cha Star of the Day, ambapo hapa tunapata fursa ya kuwa na watu mbalimbali kupiga nao story kuhusiana na maisha yao ya kawaida. Lakini kwa siku ya leo tumefanikiwa kuwa na upcoming star, tutapiga nao story nyingi sana kuhusiana na maisha yao ya kawaida, lakini pia maisha katika swala zima la filamu. Mimi naitwa Anna Mbawala, lakini kwa siku ya leo tutakuwa na mada ambayo tutaizungumzia na tutaijadili wote kwa pamoja kwamba ni kwa nini hasa wasanii wa filamu wameonekana kushuka ukilinganisha na kipindi cha awali ambapo walikuwa wakifanya kazi zao za filamu. Karibuni sana.
Jina langu la sanaa naitwa Bibianca. Jina nilopewa na wazazi wangu naitwa Vanessa Raymond.
Asante, naitwa Maureen Silayo, lakini jina sanaa natumia hilo hilo Maureen.
Asante.
Nadhani sasa ni muda mwafaka kwenda kwenye mada ambayo tutaijadili wote hapa kwa pamoja kwamba mnadhani sababu gani hasa ambazo zinachangia kushuka kwa wasanii wa filamu ukilinganisha na kipindi cha nyuma, kwamba kazi zao zilikuwa zinaonekana ni nzuri, zinavuka boda, ingawa sasa hivi zinavuka, lakini hatuwezi kulinganisha na zile kazi ambazo zilikuwa zikifanywa kipindi cha awali. Labda mnadhani sababu hasa ambayo inachangia inasababisha ni nini hasa?
Unajua nini? Sababu ni hivi kwamba siku hizi watu wengi tunalalamika, tunasema kwamba chokori chokori ndo amebamba sana.
Yeah.
Ehe. Kwamba sasa hivi hamna mtoto ambaye anaweza kuangalia movie za kibongo. Sio kwamba kazi hamna, kazi zipo nyingi sana. Lakini watazamaji hamna. India sasa hivi iko bongo hapa.
Kumbuka hata ukipita hivi mabarabarani unakuta wanafunzi wanaongelea kitu hicho tu.
Yaani
Kwa nini wasiongelee Bongo Movie? Unadhani wanaongelea Chakolini? Kwa nini hasa inakuwa hivyo?
kwa upande mwingine wacha niseme kwamba hata sisi wenyewe wafanyakazi pia tumeshuka kwenye kazi. Yaani hatujitumi wasanii. Unaelewa? Na kingine ambacho kinachotokea, mfano kama mtu, mimi ni msanii nataka kupewa kazi, lakini mpaka producer anitake mimi, atembee na mimi ndo anipe kazi yake. Mfano mimi nitakataa, nikikataa hawezi kunipa tena ile kazi, atatokea mwingine atafanya ile kazi kwa sababu tu ameshataka kile ambacho yeye anachotaka. Mimi nadhani ni hicho.
Okay.
Yaani sijui nisemeje, tuseme tu Kanumba alikuwa kama ni mpumbavu, unaelewa? Yaani ni kama mpumbavu, mtu ambaye anajituma, yani anafanya kitu ambacho chochote kile ni cha vipi cha vipi, lakini sisi wengine huwa tunachagua kazi cha kwanza, unaona? Mfano kama mtu akwambia naomba ucheze, mtu anakupa sini moja, anakwambia cheza hivi, cheza tu kama house girl, mtu anakataa, cheza kama Yesu ni nani, anakataa.
Wengi wanatamani zile nafasi kubwa kubwa.
Nafasi kubwa kubwa, mfano anaonekana yuko kwenye nyumba nzuri, anaendesha gari nzuri, unaona?
Tajiri. Yeah.
Lakini akiambiwa wewe naomba kacheze movie fulani labda ya kulima, mtu anakataa, unaona kwamba ile. Lakini movie kama zile ndio movie ambazo zinalipa, na ndizo alikuwa anacheza Kanumba. Anacheza movie kama chizi, lakini zinamfanya yeye kuwa Kanumba.
Okay, kwa upande wangu mimi siko tofauti sana na Bibianca. Kwa sababu ukiangalia kwa sanaa sasa hivi, kwa mfano msanii anaweza, yani msanii ambaye ni mwigizaji, anaigiza lakini yani anaigiza kama, yani haigizi kwa nini kama kioo cha jamii, yani ili kuelimisha jamii. Mtu anaigiza yani akiwa anaigiza kama labda anatafuta hela. Si unajua?
Anaigiza kwa manufaa yake binafsi.
Kwa manufaa yake binafsi, lakini haigizi kwa sababu kuna mtu ambaye anamtegemea yeye. Yeah, of course.
Labda unadhani kwa sababu gani hasa mpaka wasanii wengi wa sasa hivi wanakuwa hawafati vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya marehemu Steven Kanumba, yani wanakuwa wanapenda vitu vya simple, sio kwa kuvitafuta kwa shida kama alivyokuwa anafanya marehemu Steven Kanumba, kwamba anafanya kazi yoyote ili mradi ahakikishe anatoa mchango wake katika swala zima la filamu.
Na maana enzi alivyokuwepo Kanumba na sasa hivi kidogo maisha yamebadilika, kuna utandawazi. Kwa hiyo mtu unakuta labda mtu, kwa mfano kwanza, cha kwanza kabisa unaweza ukakuta mtu yupo kwenye grupu fulani la sanaa, alafu pale pale kwenye grupu ana nini, ana mpenzi wake, umeona? Lakini pale anapo mpenzi wake ukimwambia act kama crazy bila mpenzi wake ni kitu ambacho inakuwa shida.
Inakuwa shida,
Anaona ugumu yani.
Kwamba
Anasema
ndio aibu tena.
atamfikiriaje?
yani ndio imesema mimi kwanza nikienda kwa act crazy atanifikiria. Kwanza nitakuwa katika hali
Atanionaje?
Anashindwa kufikiria kama pale yupo kwenye kazi, anakuwa anamfikiria.
gani?
Yaani anashindwa kujiamini.
Anakuwa mfikiria mpenzi wake. Hiyo nayo inachangia kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Kwa mfano wewe huwezi ukawa uko na mpenzi wako alafu hapa ukaambiwa uact scene labda ya mapenzi, alafu na mtu mwingine, ni kitu ambacho utaweza.
Lazima ataumia.
Lazima ataumia. Umeona? Na kisha
Lakini kwani yeye atashindwa kutambua kwamba hapo ulipo ni unafanya kazi?
no, kwenye mapenzi hakunaga kazi. Anaweza akasema hapa kwenye kazi, lakini hiyo haipogo yani.
Unataka kuniambia wewe una audate na mtu ambaye ni
No. Siwezi.
na utakuja kuelewa.
Najishusha hadhi, siwezi.
Okay, labda ni kitu gani ambacho mnaweza mkaongezea katika mada hii ambayo tulikuwa tukiiongelea kwamba kushuka kwa wasanii wa filamu nchini Tanzania? Kipi labda mna cha kuongeza?
Yaani kwa upande wangu mimi nilikuwa naomba kama kuna wasanii wenzangu ambao wananitazama mimi, upcoming kama mimi.
Hizo kama tulivyoongea kwamba msanii kama we msanii kama msanii ni mwigizaji, we ni kioo cha jamii. Umeona? Kwa hiyo kama umeambiwa act chochote, yani kama umeambiwa act chizi, act chizi, chizi uwe chizi kweli. Ili kwa sababu kama uwezi ukaangalia kwanza sasa hivi kwa wabongo kwa sasa hivi. Kweli mtu anaweza kwambia mimi siwezi kuangalia bwana movie ya kibongo. Kwa sababu movie ya kibongo tu unaona jini anavuka barabara anaangalia huku na huku. Kwa umeona?
Kweli.
Kwa wajiongeze.
Jambazi anavua viatu nje.
Anavua viatu.
Yeah, jambazi anavua viatu. Amemshikia mtu bastola anamwambia nitakuchinja. Umeona? Kwa
Amchinji.
Sasa
hiyo amchinja, bala anamwambia nitakupiga bastola, anamwambia nitakuchinja. Kwa hiyo wajiongeze kiukweli.
mtu anakuambia nitakupiga bastola wakati ameshaishikilia. Kweli.
Kwa nini asifanye action, anabaki tu maneno?
Yaani onyesha tu kitendo ehe.
Yeah.
Kweli sasa jini wewe unavukaje barabara unatazama huku na huku.
Huku naangalia huku na huku naangalia gari.
Alafu baadaye anaonekana ameyayuka. Kwa nini asiyayuke tu pale pale?
Yeah. Kwa hiyo tujiongeze kiukweli. Kama hapo msanii mwenzangu ananiangalia ajiongeze.
Hapana.
Ajue mimi kama msanii nataka kufanya hivi na hivi ili sanaa iendelee iende mbele. Kwa mfano kama kwa upande kwa sasa hivi ukiangalia labda kina Wema Sepetu, kina Jacqueline Wolper, wale washatoka, umeona? Kwa sasa hivi ukienda kumwambia eti Wolper yeye aje iendeleze sanaa tena, yule hapana.
Hapana.
Yaani
Kwa hiyo mwenye jukumu la kuiendeleza.
sisi upcoming ndio tuna jukumu la kuendeleza sanaa ya Kitanzania iweze kwenda mbele zaidi.
Yaani wale sasa hivi wapo tu kikazi.
Umeona?
Wala huwezi kumleta kwenye kundi eti fanya mazoezi hapa, hawezi kuja.
Uwezi. Yaani uwezi. Umeona kama sasa hivi kwanza naona kama mimi hawa wasanii wa kike ndo yani nao wamechangia yani kwa asilimia chache kwa sanaa ya Kitanzania kushuka sanaa ya Kitanzania.
Kuharibu.
Kwa sababu umeona kama hawa kina Wema wametoka lakini hawajajali hata labda kutengeneza labda mikampuni ya kuna nini wasanii waweze kujumuika na kuchangiana mawazo hawawezi.
Kwa nini?
Eti mimi sasa hivi kwa mfano Wema angekuwa anaweza kunisikiliza mtu kama mimi. Mimi nifuate Wema sasa hivi nitakuongea na Wema, wewe unafikiri inatokea nini? Hawezi. Kwa hiyo ndio hivyo wanachangia kwa asilimia. Mtu unavyoonekana mtu ndio mtu anavyokuchukulia. Umeona? Na uwezo unavyofanya kazi ndio mtu anavyofikiria hivyo hivyo. Kwa sababu
Cha kwanza, yani process za mpaka kumpata huyo Wema kuzungumza naye. Yaani hauwezi, yani kwanza ukifika, kwanza mimi cha kwanza nishai kuendaga pale nyumbani kwake Wema, unajua? Nishai kwenda. Nilikuwa na shida shida zangu za sanaa. Nimeondoka kabisa na rafiki yangu, tumefika mpaka nyumbani kwake, tukakutana na dada. Akamwambia dada tuna shida na dada Wema. Akasema dada Wema hayupo. Kumbe yupo ndani. Hayupo, mje kesho. Yani mwezi mzima tunaenda nyumbani kwake.
Hayupo.
Yaani tunaambiwa tu hayupo. Mwisho wa siku tu akatoka, mna shida gani? Tukamwambia dada sisi tunaomba hivi na hivi na hivi kuhusu sanaa. Akasema, akatugia tu namba zake, naomba mnitafute. Ukipiga namba anapokea tu nani yule anamuita Peti. Anapokea tu yeye, anapokea tu yeye, anapokea tu yeye. Yaani basi ikaishia tu vile. Kwa hiyo ukisema hivi na hivi na hivi, yani hakuna chochote. Kwa hiyo shughuli ya kumpata huyo Wema wenyewe ni kazi, mpaka uje uzungumze naye ni kazi. Yaani sio kwamba wasanii ambao wako kiuwazi kwamba unaweza kuzungumza naye akakuelewa wala akakusikiliza mchango wako, lakini hapana.
Nini maoni yako kwa msanii mkubwa ambaye anakuangalia sasa hivi, ambaye ameshatoka, ameshapata jina katika swala zima la filamu? Nini maoni yako, nini ushauri wako kwake kutokana na hiki kitu ambacho umekiongea sasa hivi?
Yaani mimi kwa ushauri wangu naomba tu wabadilike. Wabadilike, wajue nini maana ya sanaa. Wao ni wakina nani? Sisi wenyewe tunafanya sanaa kwa kuona wao kwamba wako hivi na hivi na hivi, unaelewa? Na sio kwamba mimi nafanya sanaa eti kwa sababu nataka niwe nani niwe nani. Nafanya sanaa kwa sababu kwa kuwakilisha jamii. Kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, kwamba anafanya kitu watu wafuate kile ambacho yeye anafanya. Unatakiwa ubadilike. Mfano kama mtu anaonekana kwamba, kwa sababu stories jinsi zilivyo zinaanza story, anaonekana mtu anateseka afu baadaye anakuja kufanikiwa, kwamba ile inakupa moyo kwamba natakiwa nifanye kazi ili nipate pesa, au nikihangaika sana ipo siku tu Mungu atafanyaje, ataniona. Kwa hiyo kwa ushauri na washauri tu kwamba wao wanatusikiliza, hata sisi wadogo ambao tuko huku chini pia wao wanakaa kikundi, wao wanashauriana mambo, kwa sababu sasa hivi wapo kwenye nani, kwenye magrupu wanazungumzia tu mambo mengine, labda mabwana, mtu anaposti yuko na bwana, haposti anafanya kazi. Siku hizi hamna msanii ambaye anaposti yuko kwenye kazi. Kwa hiyo hivyo ushauri tu wabadilike, kwamba tusikilize sisi wadogo. Mtu anapokuwa amekufuata kwamba mimi nina shida na wewe, basi awe anasikiliza shida yako ambayo mtu anataka kuzungumza. Yaani hauwezi, yani kwanza ukifika, kwanza mimi cha kwanza nishai kuendaga pale nyumbani kwake Wema, unajua? Nishai kwenda. Nilikuwa na shida shida zangu za sanaa. Nimeondoka kabisa na rafiki yangu, tumefika mpaka nyumbani kwake, tukakutana na dada. Akamwambia dada tuna shida na dada Wema. Akasema dada Wema hayupo. Kumbe yupo ndani. Hayupo, mje kesho. Yani mwezi mzima tunaenda nyumbani kwake.
Hayupo.
Yaani tunaambiwa tu hayupo. Mwisho wa siku tu akatoka, mna shida gani? Tukamwambia dada sisi tunaomba hivi na hivi na hivi kuhusu sanaa. Akasema, akatugia tu namba zake, naomba mnitafute. Ukipiga namba anapokea tu nani yule anamuita Peti. Anapokea tu yeye, anapokea tu yeye, anapokea tu yeye. Yaani basi ikaishia tu vile. Kwa hiyo ukisema hivi na hivi na hivi, yani hakuna chochote. Kwa hiyo shughuli ya kumpata huyo Wema wenyewe ni kazi, mpaka uje uzungumze naye ni kazi.
Yaani sio kwamba wasanii ambao wako kiuwazi kwamba unaweza kuzungumza naye akakuelewa wala akakusikiliza mchango wako, lakini hapana.
Nini maoni yako kwa msanii mkubwa ambaye anakuangalia sasa hivi, ambaye ameshatoka, ameshapata jina katika swala zima la filamu? Nini maoni yako, nini ushauri wako kwake kutokana na hiki kitu ambacho umekiongea sasa hivi?
Yaani mimi kwa ushauri wangu naomba tu wabadilike. Wabadilike, wajue nini maana ya sanaa. Wao ni wakina nani? Sisi wenyewe tunafanya sanaa kwa kuona wao kwamba wako hivi na hivi na hivi, unaelewa? Na sio kwamba mimi nafanya sanaa eti kwa sababu nataka niwe nani niwe nani. Nafanya sanaa kwa sababu kwa kuwakilisha jamii. Kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, kwamba anafanya kitu watu wafuate kile ambacho yeye anafanya. Unatakiwa ubadilike. Mfano kama mtu anaonekana kwamba, kwa sababu stories jinsi zilivyo zinaanza story, anaonekana mtu anateseka afu baadaye anakuja kufanikiwa, kwamba ile inakupa moyo kwamba natakiwa nifanye kazi ili nipate pesa, au nikihangaika sana ipo siku tu Mungu atafanyaje, ataniona. Kwa hiyo kwa ushauri na washauri tu kwamba wao wanatusikiliza, hata sisi wadogo ambao tuko huku chini pia wao wanakaa kikundi, wao wanashauriana mambo, kwa sababu sasa hivi wapo kwenye nani, kwenye magrupu wanazungumzia tu mambo mengine, labda mabwana, mtu anaposti yuko na bwana, haposti anafanya kazi. Siku hizi hamna msanii ambaye anaposti yuko kwenye kazi. Kwa hiyo hivyo ushauri tu wabadilike, kwamba tusikilize sisi wadogo. Mtu anapokuwa amekufuata kwamba mimi nina shida na wewe, basi awe anasikiliza shida yako ambayo mtu anataka kuzungumza.
Kila mtu anafanya sanaa kwa malengo yake. Unajua kuna mtu mwingine anafanya sanaa ili atoke, kuna mtu mwingine anafanya sanaa kwa ajili ya pesa, na kuna mtu mwingine anafanya sanaa kwa ajili ya kuelimisha jamii. Umeona? Na kuna mtu mwingine anafanya hivyo kwa vyote, kwa nini? Kwa pamoja. Kama mimi kuna Wema alipostigi picha, akawa ameandika vipi kwamba oh, ilikuwa imetokeaga nini, walikuwa wanataka nani watu fulani wa kwenda kuigiza, kuimba, kunini. Akawa amepost akasema sasa naomba mnipunguzie nini zile namba zinazoingia kwenye iPhone yangu kila siku. Kwa hiyo aliposti vile ni kitu ambacho yeye ni kwamba anapopigiwa simu ni kitu ambacho kinafanyaje?
Kama kero.
Kinamkera yani, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri kiukweli. Kwa sababu unaweza kusema eti mimi sasa hivi nitoke nije nimpite Wema. Yaani ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini yeye asifikirie kwamba Maureen anaweza akatoka akanipita mimi, lakini mimi natoka ili nafanya kazi kwa ajili ya nini? Ya sanaa. Tunaomba yani kama yupo msanii mkubwa ambaye ananitazama mimi kwa ushauri wangu naomba nimshauri tu hivyo wanavyofanya sio vizuri. Kama kweli wewe ni msanii ambaye umefanya sanaa hadi umetoka, msikilize msanii mdogo ana nini cha kukwambia, kwa sababu huwezi kuwa mimi mdogo naweza nikawa na mawazo makubwa zaidi yake yeye, au naweza nikamshauri na akatoka zaidi hapo alipo. Kwa hiyo watusikilize kwa namna nyingine.
Sawa, labda tukija kwenye upande tu wa maisha yenu halisia ya kawaida, kwa upande wako, labda ni kitu gani ambacho unapenda kukifanya ukiwa tofauti na sanaa, tofauti na filamu? Ni kipi hasa ambacho ukiwa nyumbani unapendelea kukifanya?
Aisee, mimi nyumbani napenda sana kupika. Mimi napika. Yaani kazi ambazo napenda mimi napenda kufagia, kupika, kusafisha nyumba, kufua nguo za watoto wangu, yaani napenda sana, yaani napenda sana kazi.
Ah, kumbe una mtoto?
Na watoto watatu.
Wacha bwana. Kumbe tupo na mwanamama hapa.
Mimi ni mwanamama, sio binti. Mimi na watoto watatu.
Na watoto wako unatamani waje waingie kwenye sanaa ya filamu kama ulivyokuwa wewe mama yao?
Aisee, hapana.
Kwa nini?
Labda yule wa kiume. Unajua sanaa ni mbaya. Ni nzuri, lakini sanaa ina vishawishi vingi. Kwa hiyo sijajua leo yeye kwa mfano akili zake zitakuwaje. Mtoto wangu mimi ni mzuri, wa kike ni mzuri.
Wow.
Mzuri sana. Kwa hiyo hata naogopa yani. Afu mwenyewe anapenda. Maana mara nyingi huwa nikienda mazoezini huwa naenda naye. Ananiambia mama, kwa yani ananitazama nikiwa nafanya kitu ananiangalia, afu nikirudi nyumbani ananiambia mama, yule ulivyokuwa unaigiza alikuchoma kisu. Mama yule sijui alikuua. Yani ni vitu ambavyo yani haviogopi kuliko mtoto. Kwa mfano kama mtoto mwingine ukienda naye ukifanywa kile kitu mtoto mwingine analia, lakini mwanangu huwa ananyamaza ananitazama tu vizuri.
Yaani mimi sijui nisemaje, kwa sababu hata sijui kilichonifanya nipende sanaa ni nini, lakini naipenda kweli, naipenda sanaa, ipo kwenye damu. Yaani naipenda mno. Yaani mimi huwezi kuamini nimekimbia shule mimi kwa ajili ya sanaa.
Wow.
Mimi nilikuwa nasoma chuo, nimeenda chuoni pale miezi miwili nimetoroka.
Ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasomea Teachers College Arusha. Miezi miwili baba ameshalipa ada. Huwezi kuamini mimi mpaka sasa hivi hapa nilipo mimi na babangu hatuongei kwa sababu ya sanaa. Yaani nimekimbia shule nimekuja Dar kufanya sanaa. Kwa hiyo sanaa naipenda.
Sema baba yako hamuelewani vizuri kuhusiana na wewe kuacha chuo kuingia kwenye masuala ya sanaa. Vipi upande wa mama?
Kwa upande wa mamangu hata ilinikosti pia, kwa sababu hakuna mzazi wangu hata mmoja alikubaliana na mimi kuhusu swala la sanaa. Na nilivyoondoka nyumbani sikuaga.
Niliondoka nikaja Dar, nikaja kwa dadangu nikaanza kufanya sanaa. Ndo dada akawa amemwambia Maureen yupo kwa anafanya sanaa. Mama akawa amemind, akawa ananipigia simu, wewe sio mtoto wangu, ni nini sanaa mbaya ya kihuni sipendi nini. Nikamwambia mama, kama upendi sanaa mimi naipenda, niachie nifanye sanaa. Siku utakayoipenda utanitafuta tu, mimi ni mtoto wako. Kweli ilifika mwisho wa siku mamangu alishindwa kuvumilia, akanitafuta mpaka sasa hivi naongea na mamangu vizuri na nafanya sanaa. Lakini babangu ndo katu mpaka leo.
Bado. Na itakuwaje endapo ukawa hujafikia yale malengo ambayo umeyapanga kuyafikia kwenye sanaa, alafu chuo umeshaacha, alafu uelewani vizuri na babako, unadhani nini hasa kitatokea baada ya hayo yote?
Kikweli itaniuma sana. Yaani nitaumia mno, lakini naamini, I believe it, lazima nitafikia malengo.
Na ilikuwaje mpaka ukajikuta unaweza kufanya sanaa? Ni ulianzia wapi hasa mpaka ukajikuta mimi nina kipaji cha kufanya sanaa na ninaweza nikafanya, na ukaamua kufanya vitu kama hivyo, kuacha chuo na nini, ukaamua kuingia kwenye sanaa? Ulikuwa na sababu ipi hasa ya kukufanya wewe uamini kuwa unaweza na kuamini kuwa unaweza kutoka kuhusiana na swala la sanaa?
Kiukweli kabisa, yani mwanzoni mimi nilikuwa nimeshafanya practice. Nilikuwa Morogoro ambapo nilikuwa form 2, tulikuwa tumefunga ile likizo Nikawa nimeenda Morogoro kwa kuna best yangu akawa ni msanii. Morogoro kule kwa kuna group la sanaa. Tukawa tunafanya sanaa pale, naenda wala siendi kwa lengo la kufanya sanaa. Yaani nilikuwa naenda tu kama namsindikiza. Nikashangaa mbona kama kitu nakiweza, kwa nini nisifanye? Nikawa na act, nafanya nafanya nafanya, mwisho wa siku imeingia kwenye damu. Ndio kama hivyo mpaka sasa hivi nafanya sanaa. Nilivyo
Na upo na management au unajitegemea?
Kwa sasa hivi hapana, tupo kwenye group.
Gani hasa ambacho unapenda kuambia watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi
Yaani mimi ninachopenda kuambia wasanii wenzangu ambao wananitazama mimi, tufanye kazi. Yaani usifanye kazi eti kwa sababu ya fulani au usifanye kazi kwa sababu ya kitu fulani. Fanya kazi ukiamini kwamba wewe unategemewa na jamii. Yaani fanya kazi ukiamini kwamba Bianca ananitegemea mimi kwa kitu fulani. So unafanya kazi eti kwa sababu nipate pesa, au unafanya kazi kama ili nitoke kama wenzangu au wanaozani kwamba si tukitoka wao watakuwa chini. Tusifanye hivyo.
kwenye kipindi hiki?
Mimi napenda sana tamthilia. Tamthilia naipenda kwa sababu sio kwa labda kwa sababu labda mimi nicheze. Mimi napenda kufanya kazi zote kwa sababu siwezi kuzungumzia kwamba napenda hiki napenda hiki. Lakini labda kwa kutazama, labda huwa napenda sana kutazama tamthilia. Haswa za Kifilipino mfano. Hata ile jina la Bianca, kuna mdada mmoja Mfilipino anaitwa yeye sema Bie Bianca, mimi ni Bianca. Kwa hiyo nikachukua ile jina kwa sababu dada nilikuwa nampenda. Mimi napenda sana tamthilia. Hata movie za kibongo natazama, sijui hizo chokori natazama. Hata mimi mwenyewe pia ni mtazamaji wa vitu vyote.
Kuna tofauti gani kati ya vitu ambavyo wanafanya wenzetu wa nje ukilinganisha na kazi ambazo tunazifanya sisi hapa kwetu Tanzania?
Kiukweli wenzetu wako vizuri sana. Na ndio maana napenda kutazama kwa sababu nataka kujifunza vitu vingi. Mimi mara nyingi hata mimi mwenyewe movie za kibongo waga siangalii. Mimi waga naangalia vitu vya nje kwa sababu mfano kama hizo kuna hizo nini wanaita sisi unajua huku Bongo tukiwa tunashoot huwa tunawasumbua sana makameramani. Mfano mtu anakuambia hivi, yani si nimesimama hapa, mwenzangu kasimama pale, hatuna ile sijui over shoulder. Wenzetu wa huko mbele wanatengeneza over shoulder wenyewe. Lakini over shoulder ni hivi.
Overshoulder ni kitu gani?
Mfano mimi nimesimama hapa, mwenzangu anatakiwa asimame hapa ili kamera ikija hapa yeye namchukua na yeye namuona. Ehe. Lakini sisi huku Bongo tukiwa tunashoot tunasimama hivi, mwenzangu naye anasimama hapa. Kwa hiyo nani kameramani inabidi ahame aje asimame hapa.
Okay.
Kwa hiyo hatujiongezi yani. Unaelewa? Au sio movement nini nani. Yaani natazama vitu vingi, najifunza vitu vingi, hata ugeukaji, yani kujiamini wakati unaongea, unaona? Yaani vitu kama hivyo. Sisi tuna tabia ile kurahisisha kitu kwamba movie hii ni movie ya nani tu, movie ya mapenzi tu, au movie hii ni ya hivi na hivi, yani tunarahisisha tu vitu. Lakini vitu tunavyorahisisha vina kazi vyake ukivitendea haki.
Na tangu uingie kwenye soko la filamu umefaidika na nini hasa mpaka sasa hivi?
Kiukweli la, siwezi kusema vibaya au sijafaidika na chochote mpaka sasa hivi, na nimefanya kazi mbili na sanaa nimeanza siku nyingi sana.
Labda kwa kumalizia tu, nini maoni yako, mtazamo wako kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi?
Jamani, mimi nataka tu niongee jambo la mwisho. Yaani ni hivi. Hata nyinyi wa Bongo jamani, mnaotazama hiyo chokori jamani, mpunguze basi na sisi huku Bongo mtutazame tazame angalau, kwa sababu yaani sasa hivi watu tunakwambia muda utasikia mtu imefika 100 sana, 100 na ngapi? Wewe uko ngapi? Mimi niko 60 jamani. Na sisi basi kidogo. Wakina Jackie Wolper, kina Wema wamefanya kazi mpya mpya, zipo tu. Watu wanashoot anaweka chini ya godoro.
Mtu akija shoga yake, hebu bwana na kitu kipya bwana, angalia. Hatutazamwi. Yaani ndio hivyo.
Asanteni sana kwa kuweza kuja kwenye kipengele hiki cha Star of the Day kwa siku ya leo. Basi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umeweza kujifunza mengi, umeelimika vingi kuhusiana na vile vitu ambavyo tumeviongelea leo, lakini ikiwepo na mada ambayo tumeweza kuijadili na kuichambua kwamba ni sababu zipi ambazo zinapelekea kushuka kwa soko la filamu nchini Tanzania ukilinganisha na kile kipindi cha nyuma. Watu wengi walikuwa wakisupport sana soko la filamu ukilinganisha na sasa hivi. Nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Mimi naitwa Anna Mbawala, tukutane wiki ijayo. Bye bye.